Na mtazamaji wa Mawengi TV, ni kukaribisha tuweze kuangazia habari za kimichezo, ambapo leo tumeweza kumtembelea mchambuzi nguli, naweza kusema hivyo, Dominic Salamba, ambaye amekuwa akizungumza michezo katika vituo mbalimbali hapa nchini, lakini pia amekuwa akiuchambua pale inapobidi. Hapa nipo naye kwa ajili ya kuweza kwenda kuzungumzia habari za soka, lakini kubwa zaidi tutaenda kuzungumzia ubingwa wa Young Africans ambao umekuwa gumzo mara baada ya kutoa mara 30, wengine wakidai sio mara 30, lakini wengine wakidai ni mara 26. Sasa ipoje? Nipo na mchambuzi wangu hapa ambaye ni Dominic Salamba. Mimi ni Karibu Mashaka, ungana nasi mwanzo hadi mwisho tuweze kupata uchambuzi na udadavuzi yakinifu kutoka kwa mchambuzi nguli huyu, namuita hivyo Dominic Salamba. Bana, habari ya majukumu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama.
Baada ya majukumu marefu tunakutana kuzungumza habari za soka bana.
Of course, yeah, baada ya kazi nyingine basi tunaingia kwenye mpira kwa sababu mpira ni taaluma yetu, mpira ni passion yetu, mpira ndio maisha yetu. Kwa hiyo tutauzungumza, tutauangalia, tutaucheza. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunapenda kufanya. Kwa hiyo nikiona na mimi vijana mnakuja, tunabadilishana mawazo, inakuwa unakuja kunipa ulevi ninaoupenda.
Naam.
Yeah.
Naam, kinachozungumzwa sasa hivi ni ubingwa Young Africans mara 30. Kuna watu wanasema ni mara 30, wengine ni sio mara 30, mara 26. Kwa takwimu na kile ambacho kinazungumza mchambuzi wangu nguli Dominic Salamba, labda tuweke sawa kwa takwimu ambazo zinazungumzaje kwamba ni mara 30 kweli au ni mara 26 kama baadhi ya watu wanavyozungumza.
Kwanza mimi nafikiri ujue watu lazima wajue kwamba tumebadilika saizi. Ujue zamani tulikuwa tuna soka la ridhaa, soka ambalo lilikuwa tu tunacheza, mtu anatokea anatoa jezi, huyu anatoa hiki, anamsajili huyu, watu wana kazi zao, mpira sio ajira, yani hawategemei mpira, wana majina makubwa, lakini hakuna any direct any profit ambayo mtu anaipata na akasema kwamba hii ameipata kwenye mpira. Ndio maana hata ukiangalia ma legend ambao tunawazungumza leo wengi, kwa kile ambacho kinazungumzika walikifanya, ukija kureflect na maisha wanaoishi ni vitu viwili tofauti, pengine havifikii hata ambao wanamiliki watoto wa saizi ambao wameingia kwenye mpira ambao hawajafikia hata robo ya ubora ambao hao wazee wetu walikuwa nao, kwa sababu kipindi kile walikuwa wanacheza sehemu kubwa ilikuwa ni for fun, yani haikuwa kitu ambacho unaweza ukasema pengine hii ni ajira ya kudumu. Kwa hiyo mabadiliko yameanza kutokea, tumeanza kuona makampuni serious yanaanza kuinvest kwenye mpira. Leo ukiangalia mabenki karibia yote yanaingia kwenye mpira. Makampuni haya ya television tumeweza kuona Azam na makampuni mengine yanaingia kwenye mpira na makampuni mengine mengi mengi. Kwa nini? Kwa sababu tena umeona hii ni serious business ambayo ukifanya ni eneo ambalo lina watu wengi. Mpira ni kama tu biashara, ni kama siasa. Utaangalia tu upepo, kuna watu wangapi. Sasa ukiangalia kwa nguvu ambayo Simba na Yanga wako nayo, kwa kuwa na watu wengi, fan base inapelekea watu waweze kuwa na msukumo wa kuja kuingia. Kwa hiyo inapoingia biashara, maana yake unaingia ushindani. Unapoingia ushindani, lazima pawe pana propaganda. Propaganda nzuri na mbaya, za kuchafuana, za kupotosha, ili mradi tu pengine upunguze kitu fulani, kingine kiweze kuendelea, chao kiweze kwenda. Kwa hiyo tupo kwenye hiyo wave ambayo sasa watu wasipokuwa makini, wakiingia vibaya hapo, inaweza kuja kuleta sintofahamu nyingi sana ambazo zitakwenda kutokea. Labda tuwaambie tu kwamba kuwa ubingwa mara 15, mara 16, Yanga hawajitangazi wenyewe kuwa mabingwa.
Okay.
Ubingwa hawajitangazi Yanga. Maana kuna records zipo ambazo rekodi hizi lazima ziwe zimethibitishwa na shirikisho la soka la nchi husika, ambao tulikuwa tuna FATI huko, tulikuwa tuna nini, sasa tuna TFF impita. Na wanapoondoka wanaondoka watu, yanapo change vya change vipindi, lakini takwimu zipo na haziishi tu TFF, maana zinakwenda mpaka CAF, zinakwenda mpaka FIFA. Ndio maana katika miaka hiyo yote hiyo bado nchi imeweza kutoa wawakilishi wa kimataifa. Sikumbuki lini tuliacha kutoa wawakilishi wa kimataifa. Kwa maana kwamba nini? Tunatoa watu sahihi kwenda kutetea nchi kwa maana ya ushindani wa ndani. Kwa hiyo hizi records kuwajaji Yanga ni kukosea kwanza. Kama kujaji basi
Wanaikosea Yanga, wanakosea heshima mpira wa Tanzania.
wanakosea mpira heshima, kwa sababu leo hii tunapozungumzia Yanga ana 30 na mwingine ana 22, Yanga ajitangazi yeye. Maana kuna mamlaka, na ndio hata leo hii maana yake shirikisho itatangaza kwamba bingwa msimu huu ni fulani na anapewa kikombe ambacho kinakaa kama ilikuwa ni nini, ni kumbukumbu, na Simba na mwingine na mwingine. Kwa hiyo nafikiria ni mada ambayo inakosa mashiko, ila watu wanatumia utaalamu wa kuchezesha maneno na maana ili kuweza kubadilisha maana. Ni kama kipindi tulisikia kwamba kombe la shirikisho haina lolote, ni kombe la loser, la walioshindwa, na ikaenda ikaingia hivyo, ni watu walioshindwa wakaaminishwa.
Watu wakaaminishwa hivyo.
Leo tena tunaambiwa tena ni kombe zuri ambalo linafaa. Kwa hiyo Watu wasipokuwa makini unaweza kukuta una wevu, unaambiwa hii ni kijani, kesho unaambiwa hii njano, hii nyekundu, hii white, ni hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni watu kusimamia weledi. Sawa, kusimamia weledi, lakini pia hawa watazamaji ni kufuata maelekezo kutoka kwenye proper channel. Yanga ni mabingwa mara 30 msimu huu wamechukua, there is no doubt. Hizo ni takwimu ambazo ukienda popote utazipata kuanzia kwa shirikisho la ndani mpaka mashirikisho ya nje, na hao ndio wenye mamlaka wa kuweza kutoa taarifa sahihi, sio mtu mwingine yoyote.
Naam.
Ndio maana hata kuna wakati zinatoka hizi takwimu sio za ranking, watakwambia source ni ipi. Kuna mwenye mamlaka. Kuna kipindi ilitoka takwimu moja wakasema Simba sio ni ya 10 na ngapi, haikuwa takwimu ya CAF.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo wanapotoa CAF ndio takwimu rasmi, lakini ukienda kwa mtaani sio soka zoni, unaweza ukaambiwa naambiwa Simba ya 16, si ndio? Au sio ya 10 na ngapi?
Kila mmoja na kwanza vya kwake.
Unaona Yanga sio ya 3. Kuna moja itoka hapa tunaambiwa Yanga sio ya 3, itokaga hapo, lakini sio official records au data ambayo
Kwa Watanzania na mashabiki wa soka wanatakiwa kufahamu kwamba Young Africans imetoa ubingwa huu mara 30.
ametoa ubingwa mara 30 katika nchi hii, na anayethibitisha hilo ni shirikisho la soka Tanzania likiassociate na mashirikisho mengine. Kwa hiyo huu ni ubingwa wa 30 kwa klabu ya Yanga. Hizo zingine zitakuwa tu ni porojo ambazo hauwezi kuziona kwa sababu ni nchi ambayo ina uhuru wa kutoa mawazo. Tunashukuru demokrasia, tumepewa uhuru kwa kila mmoja anaweza akazungumza lolote, ili mradi tu asivunje sheria na taratibu. Unaweza hata leo ukaibuka ukasema Yanga amechukua ubingwa mara 8 tu.
Naam.
Ukatangaza nani hoja zako ukaziweka ukaongea. Kwa hiyo wapo ambao watakao kufuata na wapo ambao hawatakufuata. Lakini kingine, kwa nini hizi scenario tunazipeleka ni za nini? Yaani zitatusaidia kitu gani? Kikubwa ni kutengeneza timu zetu, kutengeneza ubora, kutengeneza ushindani ili huyu mtu asiendelee kuchukua ubingwa. Yaani kwa saizi Yanga kitu pekee ambacho kinaweza kikasaidia kuweza kumfanya ashuke chini ni kufanya timu zako au timu yako au mapenzi ya kwenye timu yako iweze kuwa bora zaidi ya Yanga ili yenyewe ichukue ubingwa. Lakini kuendelea kuzungumza vitu wakati wenzenu wanaendelea kwenda mbele, wanajiandaa nyimbo pale pale, haisaidii.
Zitabaki kuwa kelele.
Kelele tu ambazo hazina msaada wowote, sababu watachukua, wanabaki tu haifiki, utachukua, wanachukua. Unaona?
Lakini pia Dominic, hivi karibuni tumeona uongozi wa klabu ya TP Englebert Mazembe mabingwa mara 5 kunako michuano mikubwa barani Afrika CAF, wakija hapa Tanzania, na duru zinaweza kwamba walikuja kujifunza namna ya uendeshwaji wa klabu yao kupitia Young Africans, lakini baadhi ya watu walikuwa wakibeza wakazua mijadala mikubwa kwamba TP Mazembe hawajaja kwa lengo hilo kutokana na mafanikio walionayo hapa barani Afrika, kwamba ni kweli TP Mazembe wanaora kujifunza kwa Young Africans. Ukiangalia kila nyanja ni kama TP Mazembe wameizidi Young Africans. Hapa tuweke sawa kwamba ni kweli TP Mazembe kuna jinsi ulivyoangalia binafsi walikuja kujifunza, kuna kitu kingine cha ziada ambacho kilileta Young Africans.
Tunatakiwa kutoa elimu hizi siku hadi siku, na ndio maana tupo kwa ajili hiyo, na tutafanya kwa sababu watu waweze kuelewa. Ujue kuna kitu watu wasichokifahamu. Kuna mafanikio ya vikombe sawa na mafanikio ya kiuchumi. Lakini katika huu uchumi kuna mifumo. TP Mazembe amefanikiwa kuchukua mafanikio hayo aliyochukua mpaka anacheza fainali ya klabu bingwa dunia na Inter Milan, kama unakumbuka, ni kutokana na nguvu ambayo ilikuwa imewekwa na mwenye timu Rais Mzee Katumbi. Alikuwa amewekeza nguvu zake pale kuweza kuweka timu iweze kufanikiwa. Kwa hiyo zilikuwa ni pesa za mtu mmoja ambaye alikuwa anafanya yale mambo. Lakini kuwekeza kwa mtu, yani kuwa na mtu mmoja, kuna madhara mengi ambayo yanaweza kutokea. Mfano utaangalia miaka karibuni hapa aliingia kwenye mgogoro wa kisiasa na kukimbilia uhamishoni, nafikiri ni Ubelgiji. Uliona ndio ambako likatokea anguko la Mazembe. Kwa hiyo timu ikaanza kuyumba mpaka wakaanza kuchukua wachezaji wengine ambao hata hawana ubora.
Ikaanza kupotea kwenye soka la Afrika.
Hatuwezi kuwataja kwa kuvunjia heshima, lakini walienda wakachezea Mazembe kwa sababu ilifika hatua ilishuka na waliuza nyota wengi sana kwa sababu timu ilikuwa inashindwa kujiendesha. Kwa hiyo kuna kitu natakiwa unoti ambacho kipo hapa. Na Yanga wanachokifanya kwa sasa hivi ni wanataka kuondokana na matatizo ambayo TP Mazembe alishawakuta huko nyuma. Na hata wenyewe Yanga iliwakuta. Yanga walikuwa na Manji, ilikuwa ni miongoni mwa timu tajiri, tunakumbuka.
Naam.
Lakini alipokuja kupata matatizo yake yale, tuliona Yanga ilifika hatua mpaka wakaanza kuchangishana. Kwa hiyo haikuwa njia sahihi ya kuendesha klabu.
Wanapitisha bakuli mtaani
Ndio maana baada ya kuingia uongozi wa kina Engineer Hersi, walichokifanya wao wakaenda kuseek advice kwa watu wa La Liga ili waje kuwatengenezea mfumo ambao baki GSM angeweza tu kwamba mimi ni mfadhili wa Yanga, alikuwa anaweza kabisa, lakini bado sio njia sahihi. Lazima utengeneze mfumo ambao utafanya klabu yenyewe iweze kujiendesha, Yaani kama wakija wawekezaji, wakija wafadhili, iwe ni nini? Ni ziada, lakini timu imesimama inaweza kuendelea. Na ndio ukiangalia katika ile mabadiliko ambayo walikuwa wanazungumzia, walisema watakuwa wana stage karibia 5 na 6. Lakini ya kwanza walianza na kurephrase au kurestructure namna ya uongozi. Yaani uongozi huo unaonekana nani ni nani, ana majukumu gani, atapimwaje, anawajibika kwa nani. Jambo la kwanza lilikuwa ni hilo. Wakaenda wakafanikiwa, kitu ambacho TP Mazembe hawana good structure kama ya Yanga. Kwa hiyo apart from mataji yote matano. Jambo la pili wakaja kwenye fan engagement. Kwa sababu namna gani timu kama Yanga ambayo ndio inaongoza kuwa na mashabiki wengi Tanzania, hawa mashabiki na wanachama wananufaika nao vipi? Yaani kusema tu tuna mashabiki milioni 30 40 alafu hakuna impact yote ya moja kwa moja, haina maana. Kwa hiyo wakaja na mfumo wa kuweza kuwaandikisha, kuwasajili hao wanachama na mashabiki ili wawe part and parcel ya umiliki wa timu na kuchangia. Leo hii kama kuna klabu ambayo ina wanachama walio hai wengi East Africa, kuna kama Yanga, ndio timu pekee ambayo ina wanachama wengi walio hai ukanda huu wa Afrika. Maanake hayo nayo TP Mazembe ana wanachama afikia hata robo ya wanachama wa Yanga, lakini ana mashabiki wengi ambao wanaingia kiwanjani. Kwa hiyo naye ametamani kuweza kuona kwamba anakuja kujifunza mmefanyeje kuweza kuwatoa kwenye ushabiki na kuja kuwaingiza kwenye wanachama, mmetumia njia gani? Sasa hapo haihusiani na makombe. Yaani hiko ni kitu kingine, sio makombe. Makombe yako unaona hapo yaani kwa hiyo ni sehemu ya management.
Na watu wengi walikuwa wanahusianisha huko kwamba kimafanikio zaidi.
Ndio maana hakuja wachezaji, ndio maana hakuja kocha, wamekuja management ili waweze kujua namna gani ambao watakwenda kurani klabu yao. Kwa hiyo wanakuja kuchukua hiyo issue. Lakini pia leo hii angalia digital platform za Yanga na za Mazembe. Yanga kwa muda mfupi imeweza kukua sana, inafuatiliwa sana. Angalia ubora wa taarifa zao, ubora wa picha zao, ubora wa kila kitu nacho ambao wanapangilia vitu vyao. TP Mazembe hawana hiyo kitu, they have money lakini wamekosa hiyo kitu. Kwa lazima uje kujifunza eneo lingine la kuja kujifunza kwa klabu ya Yanga ili sana wenyewe iweze kuwa ni independent club, kwa maana kwamba klabu iwe na uwezo wa kujiendesha. Hata kama ikitokea Moise Katumbi hayupo, timu ifanye nini? Iweze kusurvive, iweze kwenda. Kwa hiyo ni area nyingine ambayo wao wamekuja pia kwani kuja kujifunza. Kuna utofauti kati ya kuwa na hela na kuwa na knowledge ya kuweza kurani pesa zako. Leo hii tunafanya biashara wakubwa, lakini wameajiri watu, yaani hao kina Mo, kina Garibu pamoja na zao zote, lakini kuna watu ambao wanawaajiri ambao hawana mafanikio kama wao. Yaani mtu anakaa Mbagala hana hata baskeli au pengine amepanga kwa chumba, lakini ndo anatengeneza yaani ile strategic plan ya kufanya Garibu hela yake iweze kufanya kazi, ya kufanya Mo hela yake ifanye kazi. Kwa hiyo ukisema kwamba huyu mtu, kwa hiyo Garibu au nani Mo au nani ana seek knowledge kwa mtu wa chini, si kosa. Leo hii nchi kama Amerika bado inaweza kuja kusiki vitu vingine, ikachukua teknolojia nyingine kutoka Tanzania au Kenya, ikaenda ikaibadilisha na kuiongezea nguvu, ikawa kitu kikubwa. Kuna vitu vingi vilianzia Afrika kama vitu vidogo, leo wazungu wamekuja wamevichukua. Kwa hiyo tungesema wazungu hawawezi kujifunza. Kujifunza ni kila siku, inategemea kwenye area gani. Kwa hiyo ukija kwenye upande wa fan engagement kwa maana ya mashabiki, ukija kwenye uongozi na vitu vingine, Mazembe haifikii Yanga. Yeye amefanikiwa kuchukua makombe kwa pesa ambayo ilikuwa ipo kwa Moise Katumbi kama rais, lakini leo ukimuondoa pale Mazembe ana nini? Kwa hiyo ndio ambacho Yanga wanakiondoa hiko. Wanataka timu iweze kusimama. Yaani mtu afike pale kuja kuwekeza Yanga, akute ile Yanga wana billions of money. Kwa hiyo unakuja kuongezea ziada. Utakuja kujenga maviwanja, kujenga mahosteli, kufungua mavyuo, kufungua maredio. Ndio lengo hilo, na saizi wanakwenda kwenye kufanikiwa. Ndio timu ambayo ina structure ambayo iko wazi kuliko timu nyingine yoyote. Na hata kwa siku za karibuni timu ambayo imekuwa ikiingia mikataba mingi ya wazi kwa timu nyingine yoyote. Kwa hiyo haya yote ni mafanikio ambayo wamepata ambayo hayana uhusiano na makombe ambayo Mazembe wameweza kuya. Yanga na Azam, sawa, kwa upande wa miundombinu, nani ambaye atakayeenda kujifunza kwa mwenzake?
Yanga ajifunze kwa Azam
Azam ana makombe mangapi?
ya ligi moja
Sasa angalia, sasa why sasa? Si unanielewa sijui? Ana makombe 30, lakini when it comes kwa mambo ya miundombinu, ukitaka kujifunza namna kujenga uwanja, mwenye uwanja ni Azam ambaye ana kombe lini? Moja.
la ligi.
Utakwenda kujifunza. Wewe makombe 30 lakini hauna uwanja. Kwa hiyo utakwenda kujifunza kwa Azam. Bwana, umefanyaje mpaka ukajenga uwanja?
Okay.
Vipi? Imekwendaje? Nini? Utaangalia, utachukua. Kwa hiyo unaweza ukaenda kufanyia kile kitu mara mbili zaidi yake, lakini ulianza kujifunza wapi? Kwa Azam. Kwa hiyo havina uhusiano kati ya mafanikio ya makombe na mafanikio kiuendeshaji, vitu viwili tofauti.
Ali ambaye ameshajenga.
Kwa hiyo nafikiri ni sahihi na Mazembe kweli kwa haya ambayo kuja kujifunza wao hawana.
Tofauti.
Kwa hiyo Yanga ni champion wa hayo mambo, naona ndio wakaja kujifunza.